Naam, hii ni Kiswahili TV, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa Kiswahili TV. Na leo hii tunaweza kuona ya kwamba katika jua kali tunaona Naira anataka kuondoka. Anataka kuondoka nyumbani kwa profesa, lakini tunaona ya kwamba Ana anaweza kumzuia, kumwambia Naira, twende chumbani kwangu, twende tukaongee, usiondoke. Lakini wakati wanaendelea kuongea, tunamwona Aunty Zai anafika, anakuta Naira yuko na begi, anataka kuondoka, anamwambia Naira, unaenda wapi? Na pia tunaona kwamba Naira anamwambia Zai, nyamaza. Anamwambia umenitaje? Yaani mimi mama yako leo hii unaniita Zai? Wakati wanaendelea kuongea, tunamwona profesa naye anafika pale, anamwambia Naira usiondoke, wanamzuia, wanamwambia usiondoke. Lakini tunaona ya kwamba Naira anamwambia kwamba profesa, wewe sio baba yangu, mimi hapa nilikuwa kama kijakazi, kwa hiyo wewe sio baba yangu. Lakini tunaona profesa anamwambia Naira, anamwambia ukisubutu kuondoka kwenye hii nyumba utakuwa umenidharau sana. Lakini tunaona ya kwamba Naira anachukua begi lake, tunaona anaondoka. Na pia wakati Naira anaondoka, tunamuona Frank naye anafika nyumbani. Tunaona ya kwamba anafika pale ambapo amesimama Profesa, Aunty Zai na Ana. Lakini kwa upande mwingine tena tunakuja huku tunamuona Maria anafika kazini. Anamuonyesha Vivian pete, anamwambia sasa hivi nina amani jamani, jana nilichanganyikiwa mimi. Vivian anamwambia ulijitakia haya, kisa cha kuvua pete ilikuwa ni nini? Maria anasema umesahau jamani, si ile kufanya jambo lolote Thomas kumtuliza, au hutaki niolewe jamani, ndoa ifike. Anamwambia ndio maana niliamua kuvua ile siku pete. Lakini tunaona ya kwamba Maria anamwambia Vivian ya kwamba inatakiwa Thomas nimuweke kwenye dunia yake mwenyewe ajisahau. Yaani sasa hivi kwanza leo nimeingia na zawadi, nataka nimpe, utaona atakavyochanganyikiwa. Vivian anasema we, haya ni nini ulichomletea? Maria anamwambia Vivian, acha umbea, acha nikafanye kazi kwanza, tutaongea baadaye. Vivian anasema Maria, sasa kumwambia mtu umeleta kitu gani ndio shida? Maria anasema baadaye bwana, kumekucha shoga yangu, baadaye. Tunaona kwamba Maria anaenda kazini kwake, anaenda jikoni. Vivian anasema na kuona kabisa ukishakuwa mke wa bosi utakavonitesa. Maria anasema yamekuwa hayo. Tunaona Maria anaondoka anaenda jikoni, anaenda kazini kwake. Tunaona Vivian anaendelea kubaki pale reception huku anasema unaambiwa zawadi. Sasa we Maria una hela gani ya kumnunulia Thomas zawadi mpaka unipelekeshe mie? Mnunulie vitu feki uoni, badala kumnunulia kitu kimeandikwa Gucci unamletea kitu kimeandikwa Shushi. Tunaona Vivian anaongea mwenyewe huku akimwangalia Maria anavyoondoka. Lakini pia tunakuja huku nyumbani kwa profesa, tunamuona Frenki anamwambia profesa, yani baba sijui nikuambieje, mmetuharibu kiakili kabisa, yani hujui Naira anawaza nini, anaenda wapi na atafanya nini. Profesa anasema sidhani kama kuna tatizo kubwa kiasi hicho, labda kama kuna tatizo lingine. Ana anamwangalia baba yake anasema baba, hakuna unachokijua, kitu kingine kipo na ni kikubwa kuliko unavyodhani baba. Aunty Zai anasema Ana, mbona unanitisha? Kuna nini ndani ya Naira? Frenki anasema Aunty Zai, nyamaza. Ungetaka kujua usingeficha hii siri, na hata ukijua sasa hivi itasaidia nini? We Aunty Zai ni mtu mbaya sana kwenye hii familia na kuchukia sana. Tunaona Frenki anasema hivyo na pia anaondoka, anamwacha Ana akiwa pale na Aunty Zai na profesa. Tunakuja huku ofisini tunamuona Mr. Thomas anaingia kazini, anamkuta Vivian mapokezini. Lakini tunaona ya kwamba Mr. Thomas anavyoingia pale kazini ana furaha, anacheka, anaita Vivian, Vivian huku anaendelea kucheka. Vivian anasema ama kweli nyota njema huonekana asubuhi. Thomas unaingia ofisini huku unacheka. Thomas anasema mimi nina raha ya dunia Vivian, yani nina raha, kwa nini nisicheke?
Anamwambia ushauri wako ni mzuri, ninaufanyia kazi. Vivian anasema nimeshakwambia ukimwona mtoto lazima utabasamu, cheka, achana na makasiriko, makasiriko tupa kule. Huna baya bosi wangu, hujarogwa, ukifa huozi. Thomas anamwambia nimekuja, naomba umwambie nimekuja, niletee kahawa. Tunaona Thomas anaingia ofisini kwake, Vivian anasema kahawa tu utaikuta mezani. Lakini wakati Thomas anaondoka anaenda ofisini, huku nyuma tunaona Vivian. Tunaona Vivian anasema baba kagoma kuzeeka, huyu anajiona wa miaka 30, 25, 26. Zeeka utuachie nafasi bwana. Ebo. Na pia tunaona huku nyumbani kwa profesa tunamwona Aunty Zai anaenda chumbani kwa Bili, mlangoni kwa Bili. Kwanza anamuuliza Ana, anamwambia Ana, Bili yuko wapi? Nataka kujua, inawezekana walishaingia kwenye mahusiano alafu wakaweka siri. Ana anacheka, anasema Aunty Zai, una uhakika unataka kujua? Unataka kuchanganyikiwa eh? Unataka kuokota makopo eh, si ndio? Anamwambia unataka kujua? Anamwambia na wakikujibu kwamba ndio, utafanya nini Aunty Zai? Aunty Zai anasema Ana, haiwezekani. Tunaona anaenda kugonga mlango wa Bili, lakini tunamuona profesa naye anaingia chumbani kwake. Tunamuona Aunty Zai anaenda kugonga mlango wa Bili. Anafungua mlango, anaingia chumbani, anamtafuta Bili. Huku tunakuja ofisini, tunamuona Maria anampelekea Mr. Thomas kahawa. Lakini anapoingia ndani anaweka kahawa mezani, anamshika Mr. Thomas, anambusu. Thomas anasema Maria mpenzi wangu, anasema huu mwaka raha ni zangu, matatizo ni yangu. Maria anasema mpenzi wangu, matatizo yameshaisha, sasa hivi ni raha tu. Tunaona Maria anamwambia Mr. Thomas, ngoja nikuache uendelee na kazi, baadaye nitakuja, nina jambo langu. Thomas anasema no, mimi nipo sawa, zungumza tu, ni jambo gani hilo? We niambie, mimi niko sawa. Maria anasema kuwa na subira, ni jambo jema tu. Anamwambia baadaye, nakupenda sana. Thomas naye anajibu nakupenda pia. Lakini tunakuja nyumbani kwa profesa, tunamuona Aunty Zai bado yuko chumbani kwa Bili, anaendelea kumtafuta Bili. Tunaona ya kwamba anatoka chumbani kwa Bili, anasema Ana, Ana, Bili hayupo, hayupo ndani, hayupo chooni, hayupo popote, nimemtafuta ndani, hayupo. Ana anasema ndiyo, hayupo. Ana anasema Bili ameondoka mapema sana alfajiri, amesema hawezi kuendelea kukaa kwenye hii nyumba. Jinsi anavyoendelea kukaa hapa ndivyo anavyozidi kuchanganyikiwa. Aunty Zai anasema Ana, nitafanyaje sasa eh? Anamwambia nitafanyaje? Ana, wewe peke yako ndo unaweza kunielewa, na wewe peke yako ndo umuelewa humu ndani. Nitafanyaje Ana? Anamwambia Ana, naomba nisaidie, nakuomba mwanangu, hebu jaribu kuvaa viatu vangu, nisaidie, nisaidie mama. Tunaona Ana anasema bado mapema sana kuchanganyikiwa Aunty Zai, bado kuna jambo lingine kubwa zaidi ya hili lipo njiani. Anamwambia wewe kaa tayari kulipokea. Unajua nini Aunty Zai? Mimi sina cha kukuambia Aunty Zai, ila nisikufiche, mimi mwenyewe ninakuchukia, sikupendi. Anamwambia upendo wangu wote kwako umepotea. Lakini pia tunakuja chumbani kwa Bibiana, tunamuona Bibiana akiwa na Eva wakiwa bado wanaendelea kujadili swala la Naira. Lakini tunamuona Bibiana anasema yani hapa bado hawajachanganyikiwa. Anasema yani hapa hii nyumba bado hawajachanganyikiwa. Profesa na usomi wake wote na kusoma kwake kote anachanganywa na mahusiano. Anasema na bado hawajajua kwamba Frenki na Naira ni wapenzi. Na isitoshe Naira ana mimba ya Frenki, na wakija kujua hili watachanganyikiwa zaidi. Tunaona kwamba Bibiana anaongea na Eva chumbani. Lakini pia tunaenda nyumbani kwa kina Sofia. Tunamuona Sofia anaongea na Kitundu kwenye simu. Anaongea na mdogo wake. Anamwambia wewe usiniambie mdogo wangu, usiniambie Kitundu.
Kwa hiyo umechaguliwa kuingia tatu bora. Anasema jamani, yani nina furaha sana mdogo wangu, nina furaha kweli. Anamwambia kwa hiyo hela hapo lazima utapata. Anasema yani ukipata tu hizo hela mdogo wangu zitume moja kwa moja huku kwa dada yako nikuwekee, utazikuta huku. Anamwambia yani hapa ninaona kabisa harusi yangu na Idi jinsi itakavyokuwa, maana ninaamini ya kwamba mdogo wangu utakuwa una hela. Anamwambia tunakuombea sana mdogo wangu. Anasema ndiyo. Anamwambia hebu ongea kwanza na mama alafu tutaendelea kuongea. Tunamwona kwamba Mama Sofia naye anachukua simu anaongea na Kitundu. Anamwambia hujambo mwanangu, za huko unaendeleaje? Anamwambia nakupenda sana mwanangu, tunakuombea, nimefurahi sana kusikia kwamba umeingia kwenye tatu bora. Anamwambia ngoja nikuombee mwanangu. Tunaona kwamba Mama Kitundu anashusha maombi ya nguvu, anamuombea mtoto wake. Tunaona kwamba Kitundu anasema asante mama, ninashukuru sana mama, asante kwa upendo wenu, ninashukuru sana. Tunamuona Kitundu akiwa anaongea na simu, akiwa anaongea na mama yake, Kai pia kasimama. Kwa hiyo na Kitundu aliweka loudspeaker. Kwa hiyo Kai anasikia maneno yote Kitundu anavyoongea na mama yake. Baada ya kuongea na mama yake, baada ya kufanyiwa maombi na mama yake, tunaona kwamba anakata simu. Kai anamwambia yani familia yako inaonyesha ni familia yenye upendo sana, wanakupenda sana. Anasema na uko karibu sana na familia yako. Anasema mimi haijawahi kutokea nikawa karibu na familia yangu kiasi hichi. Yaani natamani na mimi ningekuwa na familia ya namna hii yenye upendo wa namna hii, ningefurahi sana. Tunaona kwamba Kai anamwambia Kitundu, natamani siku moja nije Tanzania nikutane na familia yako. Anamwambia wala usijali, karibu sana Tanzania. Kitundu anamwambia Kai, karibu sana Tanzania. Lakini pia Kai anamwambia kwamba Kitundu anamwambia sasa wewe nenda kwenye mashindano. Anamwambia nina uhakika kwa kuwa umeshaingia kwenye tatu bora. Ukiwa mshindi wa kwanza lazima utapata hela, ukiwa mshindi wa pili lazima utapata hela, na pia ukiwa mshindi wa tatu lazima utapata hela. Anamwambia wewe nenda kafanye mashindano, sawa? Anamwambia yani wala usijali, wewe nenda. Tunaona ya kwamba Kitundu anaenda kuendelea na mashindano. E bwana, hayo ndio yaliyomo ndani ya Jua Kali leo hii. Usikose kufuatilia mwendelezo kwamba nini kitaendelea katika Jua Kali, na kama kawaida anayekuletea stori zote za Jua Kali ni mimi Shakira Binti Awadhi. Tukutane tena next time. Asante sana kwa taimu yako, asante sana kwa kuwa mwanafamilia wa Kiswahili TV. Kama kawaida usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe channel yetu. Hakikisha ya kwamba unabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uweze kujipatia habari nyingine kutoka hapa Kiswahili TV.